Him man. Okay, Bunju akakata simu. Anambia Mani Kajole, namuona shemegi yangu. Kaambia Bunju, shemegi yako kwa nani? Ah, si shemegi yangu bwana. Nikamuuliza shemegi yako kwa nani? Ah, kwa Mani Kajole. Nikamwambia Bunju, tena mazoea haya mimi siyapendi bwana. Mimi hapa, yani hapa wewe huna shemegi.
Mm.
Una shemegi yani, sema rafiki tu, sio shemegi yani.
Una shemeji.
Unaona matukio yanayotokea yale, alafu unasema shemegi. Yule shemegi yule si dakika mbili tu anakutoa roho. Kama kukutoa roho kwa bunduki, anakutoa roho kwa sumu tu. Bunju ananiambia, kwani Mani Kajole huyu mmejuana naye vipi? Nikamwambia mimi nimejuana naye tu kama kawaida Bunju, kwani watu wengine wote marafiki tunajuana vipi?
Mm.
Ananiambia da, lakini Mani Kajole katika hiyo kujuana nao wote, lakini mimi kwa mwanamke kiboko.
Sehemu zote kenu demu
Lakini huyu mwanamke huyu Mani Kajole kiboko.
Mafia.
Yani mwanamke mbwa. Nikamwambia sasa unaona, alafu unasema shemegi, shemegi gani? Nikamwambia da, Mani Kajole kiboko, lakini sasa ninachokwambia mimi huyu kumuonyesha si wenyewe ngoma ngumu vile vile, yani dakika yote tunaweza kuishi na tunaweza tukafa.
Mm. Mm.
Huyu weekend huyu tunamwendea huyu, alafu tukaone nini kinachotakiwa kiwe.
Mm.
Nikamwambia Bunju kweli? Ananiambia mimi ndo nakwambia hivyo. Leo lini leo? Bunju ananiambia leo Alhamisi, kesho Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Nikamwambia Mani Kajole tunakwenda Jumapili asubuhi asubuhi. Tena unajua nini Mani Kajole, hii Jumapili sisi tunakwenda wenyewe na treni. Alafu natushtukia sisi tumeshafika kwake.
Nyumbani.
Mani Kajole, treni ya saa ngapi? Namuuliza Bunju, treni ya saa ngapi? Ananiambia saa 12. Nikamwambia poa mapema ile treni.
Ya mapema ya. Mm.
Nikamwambia poa ndugu yangu. Au ananiambiaje, mimi narudi zangu mtaani sio. Ah, Mani Kajole bwana, ndugu yangu hapa kuna mimi ndugu yako bwana nina gramu karibia 5 hapa za unga.
Mm. Mm.
Sasa nikuachie gramu 2. Nikamwambia Bunju, mimi usiniachie gramu 2 wala nini, mimi niachie nusu gramu. Bwana unataka nusu gramu tu? Nikamwambia nusu gramu inanitosha. Ah, hiyo hapo gramu kata. Akanitolea gramu ile kijiwe. Kakikata nusu nikafunga. Yaani pia sikupima Babu Seif. Nimekifunga tukatia kwenye socks. Ananiambia da, bwana unga upo hapa Mani Kajole, kwa nini utengeneze hata kokteli 2? Nikamwambia Bunju, sitaki kokteli 2.
Mm. Mimi na ukadozi jioni tu.
Mimi sikumwambia pia, nikamwambia sasa hizo poa ndugu yangu. Au Mani Kajole sasa hivi uogopa unga? Nikamwambia mimi siogopi unga bwana. Poa bwana, mimi nakuacha Bunju. Poa, ngoja nikusindikize. Nikamwambia wewe endelea, vuta tu.
Mm.
Endelea.
Mm.
Mbona Mani Kajole unanikataa? Nikamwambia sikukatai, spidi, kwa sababu ukisema unisindikize taenda taratibu huku tupiga piga story, alafu muda wenyewe umeshakwenda huu.
Mm. Nakwenda. Mm.
Anambia poa ndugu yangu. Basi naomba Babu Seif, nilipita hayo maeneo yangu hayo.
Mm.
Napita nataka nitokeze mining bag na mshikaji wangu anaitwa Musa, mtoto wa Mwanza huyo.
Mm. Mm.
Inawezekana mpaka sasa hivi yupo Tambo Square.
Mm.
Nimekaa naye sana machochombeni Tambo Square.
Mm.
Njiani nakutana naye. Wewe Ras Kajole, nikasimama. Vipi mwanangu? Ah, ndugu yangu mpaka hii siku zote, yani hizi zote unanikimbia, mimi najua wala upo mji huu rafiki yangu. Unaenda mwaka wa 3 hatujaonana. Lakini kicha wangu umo humu rafiki yangu. Mbona uji pale kwa mamako mwingine pale uliponiachia mimi ghetto? Nikamwambia da, bwana rafiki yangu, yani sijui nitakwambia nini.
Mm.
Alafu yule mama anakuulizia kila siku.
Mm.
Musa ananiambia, ambia twenzetu kwa mama. Hapo Babu Seif ndo alikuwa na mtoto wangu mmoja anaitwa Nomawabo huyo. Alikuwa anasoma chuo kikuu. Mtoto huyo mrefu huyo Nomawabo. Mtoto mzuri wa kikosa.
Uhakika
Mpenzi wangu huyo Babu Seif huyo.
Ah?
Mtoto mrefu.
Ukiachana na Mama Kumalo.
Achana nayo Makumalo. Yaani huyo ndo alikuwa best yangu huyo, lile ile Tambo Square ile alikuwa anaitwa Nomawabo huyo.
Mm. Chuma kimepanda hewani.
Kwa ananiusudu ile mbaya.
Da. Wewe acha sijui nilikimbia nini kule Tambo Square, nikawa nimekukataa tu, sikupendi kukaa. Basi yule Musa akanilazimisha yule mbaya mpaka akanipeleka huko. Twenzetu bwana kwa mamako kule wengine, basi tukaenda mpaka kule kwa mama jioni anaenda. Kufika tu kule mama, wewe na Musa man. Ubuye na lo urasta ngapa man.
Wewe Musa umemtoa wapi huyu mtu?
Umemtoa wapi urasta huyo? Anambia nitibane naye i Mining Bay Police Station. Mama yule aliongea mara mama yule akamtuma mwanae mmoja. Au sio mwanae wa kike? Yonela, mwanae anaitwa Yonela. Wewe na Yonela, amba mani mbuze unoma wabo mani urasta akabuye ngapa mani. Yule Yonela akaondoka akatumwa na mamake akamwite ono mawabo. Akenda akaitwa mawabo. Mimi casting room. Mara namsikia naye anaongea, upi lo urasta man yuko na ngapo sting room ashale ngapo, akaingia yule mtoto wa kike. Rasta man aubone gani wena? Indoni ubalegile man Tambo Square. Nikamwambia andi balegile Tambo Square man. Niasebenza man. Haufuni kubuya ngapa Tambo Square. Nikamwambia ubize man. Babu Sefu na mbwa nikimwangalia yule mtoto huyu, mimi kinachonitibua vile yuko sekondari, yuko huko chuo kikuu huko, au sio bwana? Anakuja kuja na watu tofauti tofauti pale mtaa.
Mtaani.
Mara analetwa na gari hii, mara hii, au sio bwana? Sasa akili yangu mimi naingiwa na
Na wivu.
naona da, hatuwezi tukatafuna watu wote sehemu moja, sio hata kama ndio hivyo, lakini ndio sababu ya kunifanya niondoke Tambo Square hiyo. Ndio nilipoikataa ile Tambo Square hiyo. Basi kaja kaongea sana pale mpaka jioni hiyo, nafika jioni nikamwambia mama, mimi ndiamba mani Irelens. Ushalapi na urasta? Niambia mimi nashala Irelens. Hautandi kubuya ngapa mani Tambo Square kutubona tena. Nikamwambia nzabuya ngoko, nzabuya ngapa Tambo Square. Kaambia haya. Twa, mimi nikawaacha Babu Sefu. Babu Sefu mtoto alikuwa mzuri huyo.
Hatari.
Acha Babu Sefu. Basi wewe nikarudi zangu. Musa anambia vipi mwana Kajole? Nikamwambia mimi nakwenda zangu. Twende nikuskoti kicha wangu. Nikaja naye mpaka Mining Bag polisi. Vipi ndugu yangu, bado una uteja? Aniuliza mimi.
Aya.
Nikamwambia mimi bado mteja navuta, wewe vipi? Anambia kama kawaida mani Kajole bwana. Vipi ndugu yangu? Anambia mimi sasa hivi ndugu yangu sina kitu hivi, natoka kuhangaika huko, yani nina vijisenti tu vya rosto. Nikamwambia twende hapa, nikamvuta sehemu kwenye kiji chochoro hivi. Nikatoa ile nusu gramu ile, nikaweka kwenye kijiwe na foili kama kwenye kikadi kama ile kadi ya simu, nikaweka nikamkatia yule mjomba pale kipunje cha nguvu Nikamfungia na foili nikampa. We hizo shukurani hizo, kama nimempa dawa ya tumbo sijui ya malaria, kumbe nimempa unga, tunamuongezea matatizo tu.
Akashukuru sana.
Mani Kajole, babu kubwa ndugu yangu Musa wewe. Nikamwambia poa bwana, tutaonana sio? Poa bwana. Twa huyo niketa zangu Babu Sefu. Kenda zangu na miguu mpaka Rylands hiyo.
Kwa miguu.
Kaenda zangu home, kaingia ndani da. Basi ikawa pia shanchanganya kichwa. Yaani aliponipeleka tu kule kukuonana na yule noma wabo tu, ikawa tayari kishanichanganya kichwa.
Yaani kakuvuruga yani.
Kishanivuruga kichwa changu ule Musa yule da. Ikawa sana namfikiria sana yule mtoto. Unajua Babu Sefu, Mungu sijui nini katengeneza. Da, akanichanganya kichwa changu Musa. Basi ule usiku mzima ule kanichanganya tu.
Unamwaza mtoto tu.
Yaani kaja kunitibua tu mawazo, ilikuwa wala sitaki niwe nayo yule mawazo yale.
Lakini ukawa sasa amekuweka.
Asa alinisababisha nivute unga mwingi hiyo siku hiyo Babu Sefu, yani alinifanya nivute unga, na alikuwa anataka nivute unga kila usiku, lakini akawa keshanitibua nafsi. Nikae tena ule nilompa yule pia nafuu ikawa vizuri, yani kama nisingempa pia ule wote ningeuvuta mimi. Nikaanza kutengeneza unga pale, nikawa navuta mpaka saa 11, saa 10 usiku ile ndo nikasema ngoja nipumzike. Kupumzika kumekucha. Babu Sefu huwezi kuamini, nilikuwa na TV ndani hivi, lakini inaweza ikapita hata wiki mbili sijaangalia.
Washen.
Siwashi TV nikaangalia.
Wewe ni unga tu mwanzo mwisho.
Unga mwanzo mwisho, nikiingia na yangu kwenye kichwa ndo hivyo yani.
Mm.
Basi mpaka siku ile ilikuwa ala Jumatano kwendea Alhamisi.
Mm.
Alhamisi ile nimeamka, Mr. Lee anambia Abdul. Nikamwambia yes Mr. Lee. Anambia let's go lenda here.
Mm.
Nikamwambia let's go Mr. Lee. Lenda here ujue ni kitongoji cha Mitchells Plain hicho.
Kidogo.
Basi tukaenda zetu paka kwenye ile duka la Shakti kule.
Mm.
Kufika kule dukani.
Mm.
Yaani Babu Sefu ikawa zile siku mbili, ile siku ya jana ya nyuma yake na hii siku ya leo ya Alhamisi, Ikawa kanichanganya sana yule Musa yule.
Mm. Musa ule binti.
Yule Musa ndo alisababisha mpaka nende kwa yule binti. Sasa yeye ndo kanichanganya mimi kunipeleka kule.
Mm. Mm.
Bwana Babu Sefu, watoto wakikosa wazuri.
Mashallah.
Sifanye masiara Babu Sefu. Mungu kawaumba
Mm.
lakini wana roho ngumu sana.
Aha.
Kanafikiria sana mpaka Shakti akanifuata kule ndani store kule.
Mm.
Abdul, nikamwambia yeye Shakti. Ananiambia why today you are lazy man? What you thinking in your brain? Nikamwambia nothing man. But you see Abdul, it's not cleaning nice, but I saw you, your brain is, it doesn't work man. Like always you do man. Nikamwambia I'm going to do Shakti.
Mm.
Nikachukua vitu nikawa namsafishia pale dukani.
Dukani.
Nikasafishia, mpigia deki vizuri, nikamwekea kila kitu sawa Shakti myself yale, nikatoa vumbi nini, nikaanza kutoa stock ya kwenye store kule yote ilobaki baki ile nikapanga kwenye shelf kila kitu sehemu yake.
Mm. Mm. Mm.
Nikamaliza vitu yote ilokuwepo store mle, vyote vikaja kwenye mashelf.
Mm.
Nikatafuta kiti nikakiweka nikakaa. Shakti akaja kule ndani, anambia, Abdul, we thought to told you, you never do nothing man. I was see your brain just like he was dizzy man. Nikamwambia Shakti, just leave man, my brain is broken, my brain is got a pain man.
Mm.
Akanambia what your problem Abdul? Nikamwambia nothing. Anambia no Abdul, oh now you start again to smoking drugs. Nikamwambia Shakti, what you talking me? Me, I smoking drugs. You ever seen me I smoking drugs? Anambia Abdul, me, anambia Abdul, me, you can't lie me Abdul.
Anakwambia
Me, I think me you smoking drugs, but I never know which kind of drugs you use, Abdul.
nankopea ni.
Nikamwambia okay, you can tell even Mr. Lee. Akaniambia no Abdul, I can't tell Mr. Lee.
Na ushashi anaambia mwambie basi nisalie.
Mwambie, nikamwambia mwambie Mr. Lee. Anambia Abdul, no, I can't tell Mr. Lee nothing. Of course, I'm not sure. Just I guess myself, man. But I'm not sure if you're smoking. Nikamwambia, oh, you know, you are not sure. I'm not sure. Ambia, so if you are not sure, why are you talking? Nikamwambia kama una uhakika kwa nini unaongea?
Kwa nini unaongea?
Akaambia, Abdul, just I talk, man. Me and you are friend, brother.
Mm.
And you was a Rasta. So if you don't smoke any kind of the drugs, but you smoking weed.
Mm.
Anaambia kama wewe uvuti madawa basi unavuta bangi.
Bangi.
Nikamwambia okay, Mr. Shakti. Huyo akaondoka akaenda zake kwa Mr. Lee. Nikawa nimekaa kimya peke yangu mle ndani.
Mm.
Nikaa kimya Babu Sefu mpaka saa 11.
Mm.
Mr. Lee anatoka ndani kule anambia Abdul, there is anything in store? Nikamwambia store is nothing. There's nothing in store. Everything we already pay. I'm already packing on the shelf.
Mm.
Really Abdul? Nikamwambia yeah, you can come to see it. Basi Mr. Lee nikaenda naye kule store kuangalia hivi akuta maboksi matupu.
Watupu.
Anambia so tomorrow early in the morning we must go in warehouse. Yani ile Ijumaa ile lazima tuende warehouse yani.
Mm.
Go down, go down yeah.
Kwenye godown ya. Mm.
Basi karudi mpaka nyumbani Babu Sefu.
Mm. Aha.
Rudi nyumbani usiku ule nimetulia, mara peja inaita.
Mm. Mm.
Kainuka nikaenda kuiangalia peja, namuona Buji.
Mm.
Please, Ras Kajole, phone to me Buji.
Mm.
Now you can phone.
Yeah.